Mkoani Geita kwa mwaka huu wa fedha limekusanya maduhuli ya serikali zaidi ya shilingi bilioni 191 sawa na asilimia 122 licha ya uwepo wa changamoto mbalimbali ya mvua pamoja na ugonjwa wa korona. Tangu kuanzishwa kwa masoko ya madini mkoani Geita mwezi Machi mwaka jana hadi mwezi Mei mwaka huu, zaidi ya tani 5 za madini ya dhahabu zimeuzwa kwenye yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 522. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Waziri wa Madini Doto Biteko amefanya ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo yanayojengwa na fedha za huduma kwa jamii CSR zitokanazo na mgodi wa dhahabu wa Geita GGML. Mosi ni ujenzi unaoendelea katika umaliziaji wa majengo mapya katika soko kuu la dhahabu pamoja na ujenzi wa soko la Katundu halmashauri ya mji Geita. Kabla ya ziara, Waziri Doto anapokea taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel.
Kwa Januari mpaka kipindi hiki ambapo kuna malalamiko mengi, changamoto nyingi, tumepata gramu milioni 269.
Naye Waziri Doto akazungumzia mageuzi makubwa ya sekta ya madini ya wanufaisha na wafanyabiashara wengine.
Tunazungumza Geita peke yake zaidi ya tani 5 ya dhahabu, kilo 5,000, zaidi ya kilo 5,000. Nani angeweza kuziona hizo dhahabu? Zamani zilikuwa wapi? Twende kwenye mfumo wa kusema kwamba je, sekta ya madini imechangiaje uchumi wa sekta nyingine kukua? Kama kuna madini yanachimbwa Geita, basi anayefuga ng'ombe awe na uhakika wa soko kwa sababu wanunuzi wapo. Anaolima mchele awe na uhakika wa soko kwa sababu wachimbaji wapo. Anayelima nyanya, tufanye madini haya yachagize uchumi mwingine kukua.
Baadhi ya majengo yaliyojengwa kwa fedha za huduma kwa jamii CSR kutoka mgodi wa dhahabu wa Geita GGML, ambapo kwa mwaka 2018 wametoa zaidi ya shilingi bilioni 9.
Tunasema ni lazima jamii ya pale ambapo tunafanyia shughuli zetu inufaike kwa uwepo wetu. Na kama ambavyo inaonekana hapa kwenye soko la Katundu ambalo kama alivyosema mkurugenzi tumewekeza kiasi cha shilingi bilioni 1 kutoka kwenye fedha zetu za CSR. Tunafurahi kuona watu wa kawaida, wakina mama, vijana wanaenda kuboresha kipato chao kwa sababu ya miradi kama hii.
Wakati wa kuhitimisha ziara yake, Waziri wa Madini Doto Biteko akazungumza na wafanyabiashara wa soko la madini na kuwapa unafuu kwa wanunuzi wote wa dhahabu nchini katika kipindi hiki cha mpito wa ugonjwa wa COVID-19.
Tumetoa kipindi cha muda wa miezi 3 tuangalie hali ya korona itakavyokuwa, na tutawaletea waraka. Mtu yeyote mwenye madini mahali popote anataka kwenda kununua na leseni ya dila aende akanunue mahali popote, ili mradi huko unakoyanunua clearance ufanye, uwe na document na vibali, ujulikane unayatoa hapo unapeleka wapi.
Nazareth Ndekia, TBC, Geita.